Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, Mashaka Khalfan Ngole ameahidi kuzipatia ufumbuzi baadhi ya kero za skuli ya msingi Makongeni, Mtambwe Mkusini, mkoa wa Kaskazini Pemba, wakati alipofika skulini hapo katika ziara yake ya kichama kisiwani Pemba. Mbunge huyo ameguswa na kero za skuli hiyo mara baada ya kusikiliza risala iliyosomwa na mmoja wa walimu wa skuli ya Makongeni na kueleza kuwa pamoja na mafanikio iliyopata skuli hiyo, lakini bado inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa umeme, maji safi na salama, uhaba wa walimu na vyoo skulini hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa changamoto tusikufiche kitu, zimetuzidi kimo. Sambamba na hayo, niwe huru kukuambia baadhi ya changamoto zinazotukabili hapa skuli pande zote mbili, msingi na sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo kubwa la uhaba wa vyumba vya kusomea, jambo ambalo linapelekea mrundikano wa wanafunzi katika madarasa. Vile vile tumekabiliwa na tatizo la uhaba wa walimu, jambo ambalo linapelekea kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi. Tuna tatizo la kukosa kabisa vifaa vya science and technology kama vile kompyuta, jambo ambalo linatupelekea kudumaa kwa kazi za kiofisi na walimu kukosa kuendana na mitaala mipya. Tuna changamoto kubwa sana ya kukosa uzio ndani ya skuli yetu, jambo ambalo linapelekea kuharibiwa kwa rasilimali za skuli pamoja na mazingira kwa ujumla. Skuli hii ina ukosefu wa ofisi za walimu, ghala, maabara, maktaba pamoja na kumbi za kufanyia mitihani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo la upungufu wa vyoo pamoja na maji. Hata hivyo, tunasumbuliwa na umbali wa masafa ya makazi ukilinganisha na skuli ilipo.
Akiwahutubia wananchi na wanafunzi wa skuli ya Makongeni, Mbunge Ngole ameahidi kuzitatua baadhi ya kero za skuli hiyo, huku akianza kuzipatia suluhisho kero hizo papo hapo kwa kukabidhi waya wa fitting ya umeme kwa viongozi wa skuli hiyo.
Jumuiya hii ya Afrika Mashariki ina baadhi ya ofisi zake katika Tanzania, ofisi mojawapo ikiwa hapa hapa Zanzibar, Unguja, kuna taasisi ya elimu ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Zanzibar nayo ni sehemu ya jumuiya, na mimi ni mwakilishi wa hiyo jumuiya na natokea Tanzania. Ndugu zangu, nimekuja hapa nikitambua kwamba Zanzibar ni sehemu ya jimbo langu, kwa maana nawakilisha Tanzania kama mbunge. Kwa hivyo na wajibu wa kujua na kuona kwa namna gani na mimi kama mbunge wenu nione nasaidia katika kutatua changamoto zinazowakabili. Nimesikia risala hapa imesomwa, risala nzuri tu na ina mahitaji ambayo kiukweli yanahitaji kufanyiwa kazi. Moja kati ya vitu ambavyo ningependa kusema, sikusikia changamoto ya moja kwa moja kutoka kwa wanafunzi. Mimi kama mbunge naona kutakuwa kuna changamoto za wanafunzi wenyewe ukiachana na hizi za shuleni. Naona katika wanafunzi wanaosoma wale ambao nitawasiliana na mwalimu nijue wenye changamoto za uniform, wanafunzi 10 ambao watakuwa wana matatizo au wanashindwa hata kupata uniform, niweze kuwasaidia katika kila mwaka ambao unajitokeza. Uniform kwa wanafunzi 10, na kusudia wanafunzi 5 kutoka shule ya msingi na wanafunzi 5 kutoka shule ya sekondari wenye mahitaji ya uniform kwa mwaka. Mimi kupitia kwa katibu wangu Bisalama hapa nitashirikiana na walimu ili kujua na kuona kwa namna gani watapata uniform ili na wao waweze kushiriki katika masomo katika hali ya kuwa na wao wanajihisi kwamba wanapata elimu wakiwa wana furaha na faraja. Sawa sawa. Lakini la pili, nimeambiwa pia kuna changamoto ya masuala ya umeme. Umeme kwenye shule yetu. Na hili linaenda sambamba na nimeambiwa swala la mambo ya sayansi na teknolojia. Tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Nitajitolea kwenye hili la kuhakikisha kuwa tunapata waya za umeme ili kuweza kuvuta umeme na kuufanya kuwa shule yetu ina umeme.
Sambamba na hilo, ahadi yangu ya mwisho ni kwamba nitajitahidi walau kutafuta kompyuta mbili aina ya desktop kwa ajili ya wanafunzi.
Aidha, mbunge huyo amewahimiza wanafunzi kuongeza juhudi za kusoma ili kuweza kuyafikia malengo yao ya kielimu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia nitayatimiza, na ninaweza nisifike mimi, lakini yupo katibu wangu Bisalama atafika kwa niaba yangu kama nitakosa hiyo nafasi ya kufika, lakini nikipata nafasi inshallah na mimi mwenyewe nitakuja kwenye kuikabidhi shule vile ambavyo nimeahidi. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi tusome. Sawa sawa. Mzazi amekuleta shuleni akiwa na matumaini kwamba utajitahidi, utasoma, utapata elimu vizuri na utatoka na kuitoa shule yako kimasomaso. Kwa hiyo niwaombe sana, mkiingia shuleni someni. Mafanikio yanakuja kwa kiasi kikubwa pale ambapo unapata shule na unapata fursa ya kusoma ukasoma. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie hilo, lakini na wewe mwenyewe utie bidii kwenye masomo yako. Sawa sawa.
Katika ziara hiyo, mbunge Ngole amekutana na wanachama wa chama cha CUF ngazi ya matawi na makundi ya vijana wa michezo wa jimbo la Mtambwe Pemba na kuwapatia vifaa vya michezo vilivyokabidhiwa na katibu wa mbunge huyo Salama Masudi. Nikiripoti kutoka Pemba, Abdallah Amur.